Mi Donica Veronica Mary mwenye anafuatilia hiyo story ya huyo mtoto ameripiwa Kenyatta, mi ndo anti yake. Mimi na mama mwenye mtoto we are sisters, na nataka hii story ikuwe short juu ni story mrefu. Sistangu alipatanga mimba, akazaa mtoi, akatupa mtoi. I think in one month alikuwa ashatupa mtoi. Juu alimzaa 11th November 2013 na by Dec alikuwa ashatupa mtoi. So sistangu akatoka akaenda Nairobi, walikuwa wanaishi Murang'a. Sasa kijana alichukua mtoto akapelekea mamake, kupeleka shosho yake sasa. Wakaenda polisi wakajaribu kupigia sistangu, sistangu alishazima simu na so wakachukua mtoi na wakalea. So hiyo 2018 shosho anaangalia mtoi, mama ya huyu baba mtoto, mama ya baby daddy sasa akaaga dunia, akapatwa na kansa akakufa. Ile time alikufa, ile time alikufa, mtoi akachukuliwa na huyo stepmother, so babake alikuwa ashaoa, akateza mtoi sijui nini, kijana akaingia kwa pombe. So kuna kazini yangu mmoja aliona katoi akaona vile kanateseka, akapigia mamangu. Kupigia mamangu, mamangu akapigia sistangu akamwambia mtoto wako anateseka, nataka uende umchukue. Sistangu alijibu, kama wewe unataka kwenda kuchukua mtoto, si uchukue mtoto, saa hii sina duni, pesa natafuta na sitaki kusumbuliwa. So mamangu akanipigia nikamwambia mi haina shida mama. So si pia mi niko na mtoi, enda uchukue mtoi ukae na yeye, hata uko na middle last born kwetu, so hata una mtu wa kukaa na yeye unaboeka nini, enda uchukue mtoi. So mamangu akaenda akachukua mtoi, tukamuingiza shule uniform, ikakuwa story ya mtoi hana birth certificate. Mamangu akapigia sistangu akamwambia unaweza nisaidia vile walimu anaweza pata birth certificate. Sistangu alijibu mi usiniulize hiyo maswali, penye ulitoa mtoto enda ukaulize. Mamangu akatoka kutoka Nyeri, kutoka Nairobi sasa akaenda mpaka Murang'a kutafuta birth certificate juu hata kupigia baba mtoto ashughuliki na birth certificate, hananga simu. So mamangu akaamua ajipeleke huko, akachukua birth certificate. Sasa akaingia shule, mtu huyu alikuwa poa. So sistangu hajawahi tuma anything. Ikakuwa mamangu anapigia sistangu, wewe si unitumie kitu na mtoto anasoma sasa hii mtoto. Sistangu anamwambia mi sina pesa, anakuwa rude kwa mama. Naficha sura kidogo juu ya mtoi, nimerudi kwa nyumba. Chini kayaje. Bora msikie sauti. So in short hajaikuwa kwa life ya mtoi tangu mtoi azaliwe. Tabu, ile time aliacha mtoi hajaikuwa kwa life ya mtoi. So kamefanya huyu sistangu amefanya drama mo, but tunakwanga tu tumemnyamazia, hataki kuulizwa maswali, anatusi mtu vile anataka. So kuna hii day after ndio watu wachaguane, shule zilifungwa, akapigia my mom akasema unaweza nisaidia na mtoi unilete town. Mamangu akamwambia haina haja nilete town, wacha nikulete kwako. Akainsist akasema, kwani mnataka kuja kwangu uchunguze nini, utake kuona nini? So mamangu akasema ni sawa nakuletea mtoi town. Sasa my mama akapeleka mtoi, kupeleka mtoi. After some days mamangu akapiga simu akamuuliza, mko aje Wairimu ako aje, naweza ongea na Wairimu? Akasema katoto kakaanza kusema shosho, mam ananipeanga pombe na saa hizo mtoi hajamaliza hata one month. So hai ili hit mom, my mom akanipigia kaniambia the same story. Nikaambia mom, maybe ni story tu zake, maybe ni hizi juice zinakaa kama pombe. Sa mimi kupigia sistangu nimuulize story, akaniblock, akaniambia unanichunguza na mzungu wangu, unataka mzungu wangu, mnataka najua una plan hata kuja kulala na mzungu wangu. Yaani vituko tu mob. Mimi nikaamua tu ninyamaze na nikitaka mtoi kujua mambo ya mtoi, acha nipigiange mamangu. Hata saa hii kesi penye imefika hapa. Niliongea na wao vile tu alikuwa Kenyatta through my mom's phone na akanitusi, akasema nisiwahi mpigia na hataki stori zangu na ananichukia maisha yangu yote.
Hivyo ndo alisa akiwa hii Kenyatta. So ikafika place amechukua mtoi, mtoi amesema hivyo. Mamangu akakaa, mamangu akamwambia ni Christmas, nataka kuona Wairimu. Mamangu huyu sistangu anamwambia Wairimu ako poa, achanana na yeye. January ndo hiyo inafika, nataka kuona Wairimu. Unamtakia nini? Si ni maisha yangu, ni mtoto wangu. Feb kufika, sistangu anapigia my mom, anamwambia mtoi ni mgonjwa na amelazwa Kenyatta. Mamangu akamuuliza amegonjeka wapi? Sistangu akasema alianguka tu, si kitu kubwa. Juu sasa aliambia tu mamangu hivyo. Mamangu akasema acha tu niende Kenyatta nimuone. Na mamangu sasa kama ile siku anaenda hosi, akaona mtoi hayuko poa, anauliza sistangu, before mtoi akuwe hivi, mtoi amegonjeka vidonda kwa mdomo, miguu imefura, mikono ameumia kabisa. Mama sistangu anasema alianguka, yaani anadanganya tu. So mama alikuwa na stress, hakuwa anaweza kuongea, mi akanipigia. So kunipigia akamuuliza mtoi ako sawa? Mamangu ameogopa, ameshindwa na kuongea, ni kama amepatwa na sijui nieleze nini. So bradhangu siku moja akaenda, sistangu ndo akamwambia akiwa karibu kutoka hosi, akaambia bradhangu, unajua huyu mzungu wangu anakuanga akilala na huyu mtoto wangu several times. Bradhangu hakushughulika juu aliona vile anacheka, vile ana behave ni kaa ni jokes. So mama akienda mara ya tatu, yote hii yote vile mama alikuwa anaenda hosi hizo time ameandikisha statement. So mamangu siku ya tatu mamangu akienda akamtumia, alikuwa sasa anajua watu, akaita mamangu shosho shosho, yani akahug mamangu ni kama anataka kuambia mamangu kitu. Mamake akaamka penye alikuwa akaambia mamangu usimhug, usimkaribie, achana naye, anataka mtoto wangu apumzike. Kama kawaida mamangu anaenda anaambiwa asimkaribie, alafu anawafukuza, hivyo ndo wanaendanga tu. So inakuwa kutoka alazwe hosi kutoka Feb na kutoka hii April hosi date 3, hiyo time yote mamangu ameenda hosi 4 times peke yake, mara nne peke yake hosi. Hakuenda ati alikuwa anaenda kila siku, no. Pia yeye anamkanya, anamwambia usikuje, niko sawa, sihitaji kitu. Mamangu anaamua anapika food, anapelekea mtoi juu anajua mtoi anapenda hii, na mamangu alikuwa anakaa na yeye anajua chenye anapenda. Mtoi anakula food yake. Sistangu anadanganya mama, mtoi hataki food nini nini. Na kwa acheni niwaambie, huyo mtoi mamangu akimuona alikuwa anaekwa damu, hana damu, miguu imefura, mikono amekatakatwa, alafu anajikojolea, hata unashindwa. Akiwa Kenyatta, daktari wengine walijaribu hii story ni kuficha wanaficha. So siku moja akapigia my mom akamwambia, unajua mtoi amekufa. Mamangu akashtuka, akaambia mamangu hata usikuje hosi, mtoi alikufa, kuja kutuona. Mamangu akamsati mtoi amekufa. Sasa ndo baadaye akasema si huyu wangu amekufa, ni wa neighbor amekufa hapa. Mamangu akamwambia hujaiacha kuongea jokes jokes zenye zinafanya mtu asikie vibaya, vitu kaa hizo. So hivyo ndo kuli happen. Hatujui vile mtoi alitoka hosi, hatujui hata daktari ni mwingine alituambia ukweli, mtoto ni kurepia, alikuja kurepiwa, na tumejua saa hii, hatukujua mtoto amerepiwa wakiwa Kenyatta. Tumejua saa hii vile mama mwingine na askari wanne wamekuja wakapata mamangu, wakamwambia ati yao ndo wako na mtoto nini nini, ndo mamangu akapata daktari ako Kenyatta wa familia, alikuwa ametoka leave, alikuwa amerudi, akamwambia kila kitu, akamwambia mtoto alikuwa na rape, Na sister yako alikuwa anapea madaktari wengine 5 million wamalize kesi. So hiyo ndio kitu ilikuwa ina happen. Sasa hata kuchukua mtoto walipata mamangu wakaambia mamangu huwezi ona mtoto. Hawakuonyesha mamangu court order, hii ndio court order tuko nayo na hufai kuona mtoto mpaka juu sahii wanasema ati mtoto ame lose memory, tunataka mtoto arudishe memory, ni yeye ataenda kotini nini nini. Mi hata mi mwenyewe sijui kama mtoto ako hai. Mbona usi video call unionyeshe ndio huyu mtoto wako ako anacheza pale, ama ukuje uniite kwa gate nimuonee mbali ndio uniprove. Sasa hatujui chenye kinaenda, hatujui penye mtoto wako. Yaani tuko tu hivyo tu, na sistangu matusi anasema kisha amefungisha watu ndani wenye wanafuatilia maisha yake. And then kitu ingine, yes, maybe hata si mzungu alikuwa na rape mtu, maybe ni watu, hakuna mtu anajua kwa sasa, hakuna hata mtu mmoja wa familia anajua penye anaishi. No one, anakanga tu amejificha. Yes, mimi sisemi ni mzungu, eh? But alikuwa na confess ya bradhangu ati mzungu wake analalanga na huyo mtoi na si mara ya kwanza ama ya pili. Eti kila saa na uko proud kufanya kusema hivyo na unacheka. Surely. Alafu another thing, Kama hii story ni ngumu, inanipa machungu ya kitu tu kadogo, yani pesa inaharibu mpaka justice Kenya. Hakuna evidence iko hapa. Evidence ni mama mtoto aseme nani alikuwa analala kwa hiyo nyumba, nani mtoto amewekwa, nani alichapa mtoi, nani alivujavuja mtoi mikono, si mkono moja, mikono zote. Mtoi anajikojolea, mtoi amelose memory yake, eh? Mtoi alikuwa msupuu, msmart shule, alafu apeleke mtoi shule. Mtoi alikuwa anaishingi kwa nyumba. Kama alikuwa anapeleka mtoi shule, alete evidence ya shule yenye mtoi anaendanga.
Ĩĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, ũhe ũtheri, waumire Kenyatta atĩa? Ũhe ũtheri, waumire Kenyatta atĩa?
Kĩrĩa rũtha ndaheirwo ngiuma kaĩ harĩ ũhoro wa kwarĩrĩria.
Waumire mweri 3?
O ũrĩa ndathire na ithe toguo ndaumire.
Ĩĩ. Ĩ mwana athire kũ?
Twĩ nake.
Ta mũnengere thimũ angeithie.
Nyũmba.
Tiga kwenda kũhĩngĩca Wamũyũ.
Nĩkĩ mũratinda mũkĩũrĩria mwana wakwa?
Nĩkĩ tũkwaga kũria nĩkĩ?
Mwana na ithe ti wakwa, ĩhĩ, nĩkĩ mũratinda mũkĩmũrĩria?
Ii.
Njĩrai nĩkĩ mũratinda tondũ nginya Gathoni nĩ aranyandĩkĩire message na nĩwamenya no mũhunjĩrie nginya gatagatĩ. Atĩ ndĩrathiĩ ndĩrandĩkithia message.
Ĩĩ.
Ndathiĩ ũrĩa arandĩkire.
Ĩĩ.
No anyitwo anytime from now.
Ĩĩ.
Niĩ mũndũ mũndũ aikare maica make.
Ĩĩ.
Nĩkĩ mũrorĩria mwana wakwa?
Ndĩroria atĩrĩrĩ, mwana no wamũnyitĩte kĩa hinya atĩ tondũ nĩkĩ tũramũrĩria? Kogũrũkaga we?
Ũrauga atĩa na ndiramenya niĩ?
Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mwana wamũgĩraga gũkũ athiĩ akanyitwo kĩa hinya nĩ mũthũngũ ũcio waku?
Atĩ ndamũgĩra kũu athiĩ anyitwo, nĩ ũramenya nĩ atĩa ũrauga? Okorwo ndũĩ nĩ atĩa ũrauga, ira ndũkahũrĩre thimũ.
Mm. Ĩĩ. O ndiramenya ũrĩa.
Okorwo ndũĩ ũkire, no ti kũbiki kĩrĩa maneno maku.
Ii. Ĩĩ. Ĩĩ.
Mwana nĩ wakwa na mũtikanjũrie ciũria.
Ii, nĩ waku.
Niĩ ũrĩ waigua ngũhũrĩire ngĩkũria ũhoro wa ciana ciaku?
Ii.
Mũndũ ũndeithagia.
Ii.
Mũndũ ũndeithagia. Ũrĩ waigua ngĩmũhũrithania na baba?
Ndĩrakũria
Tigithiai mũndũ aikare maica make.
kaĩ wamũteithia thikũ cigana?
Ndamũteithia thikũ cigana?
Mm.
Niĩ ndirenda gũcokia ũru tondũ wĩ mũciari. Mũndũ atigane na maica makwa, mũndũ aikare maica make.
Ũthũkũmaga Ũthũkũmaga na mwana nawe nĩ ũgwĩtĩkia nĩ indagĩgũciarire.
Thũkũmane na mwana nĩ ũraugire ũguo?
Nawe nĩ ũgwĩtĩkia nawe ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ
Ki. Nĩ ũrĩa waria o rĩu okorwo ndũĩ kĩndũ kira
na na ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda kuona Wairimũ na maitho tondũ
Bunjo ngarigwo ũroka na bunjo nĩ ũndeithagia ngarigwo nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere.
tondũ wa Hatirĩ thĩna ona wenda kũnuma ndirĩ na thĩna, no ndĩrakwĩra nĩ ndĩrenda kuona Wairimũ kũrĩa arĩ.
Ĩhĩ, niĩ ndingĩruma mũciari. No ũigue ta ngũrumĩte, no ndiendaga mũndũ niĩ ũrabuatĩrĩra maica makwa.
Nĩkĩ?
Niĩ ona thibitarĩ niĩ ndiĩrĩte mũndũ oke.
Sawa sawa, gĩetere matokeo maitũ nawe. Ĩĩ, eterera, wait. Ĩĩ.
Mũtigatindanie mũkĩhũrĩra thimũ, ndĩrenda gũthumbũrwo.